Na ili ulindwe na nguvu za Mungu lazima uwe mtakatifu kwa Bwana. Maanake ukimpa Bwana nafasi akawa ndani yako, Bwana akikubeba, Bwana ukimwingia ndani yake, ukimtafuta katika roho na kweli, ukaacha dhambi, ukaacha kila mabaya, Bwana atatuma nguvu zake zitakaa juu ya kila kilicho chako. Kwa sisi tumekwisha kuokolewa, tumepewa tumaini, tunalindwa na nguvu za Mungu. Usitishwe na mwanadamu, usitishwe na anayeonyesha vya kuonekana. Wewe unaye asiyeonekana, alafu ana nguvu kuliko kawaida. Ulimwengu wa roho ni kwa sababu hatuwezi kuona, macho ya ndani hayatuonyeshi yale tunayopambaniwa. Bali unapopita na pikipiki, unapopita na gari, unapopita na mguu, ungeonyeshwa jinsi malaika wa Mungu wanavyokuepusha na mabaya. Mahali pengine unakata kona, alafu mwingine alikuwa anategemea ufie pale, lakini malaika wa Bwana anakupitisha kushoto. Haleluya. Ni kwa sababu Mungu anatulinda ndani yetu, kwa sababu nguvu za Mungu zinatuongoza. Sasa wewe pita hapa, sasa elekea huku. Sasa unaona kabisa ulitaka kwenda, lakini unakuta umekata kona, hujaenda kwa wakati huu. Alafu kumbe wewe unajilaumu, kwa nini leo sijafanikisha? Kumbe Mungu alijua ungeenda ningetokea moja mbili tatu. Sasa kwa sababu ulimwengu wa roho hatuoneshi kwa macho ya kawaida. Sasa katika ulimwengu wa roho tunalo jeshi. Nabii wa Bwana alisababisha mjakazi wake, mfanyakazi wake aliona jeshi la Bwana ili asiwe muoga. Lakini Mungu angesaidia kufunulie uone jinsi ambavyo unalindwa na nguvu za Mungu, basi usingeogopa, ungemtumikia Bwana. Haleluya. Ungebaki na Mungu. Hata waganga wangesema, hata wakuu wa giza wangesema, hata machifu wangesema, ungesimama ungewaambia, ninalo jeshi la Bwana. Ninalindwa na jeshi la Mungu, ninalindwa na nguvu za Mungu. Silindwi na mwanadamu, silindwi na mchungaji, silindwi na mtumishi wa kanisa, nalindwa na nguvu za Mungu. Ila mimi naliishi neno la Bwana, Bwana ananipa nguvu zake, ananilinda kwa nguvu za Mungu. Kwa hiyo kanisa tunalindwa na nguvu za Mungu. Haitupasi kuogopa mwanadamu, haitupasi kumwogopa mkuu wa giza, haitupasi kumwogopa mtu yoyote, kwa sababu tunalindwa na Mungu. Kama una mashaka na Mungu utaadhibiwa. Petro alipopata shaka alizama. Haleluya. Wakati anaanza safari alikuwa na imani, kama ni wewe Bwana niambie mimi nije. Akasema njoo. Alipoanza kutembea alianza vizuri, kukatokea katika upembezoni mwake mawimbi yanakuja. Alipoyaona mawimbi akaingia hofu. Mawimbi yanaweza kuja kwako, mawimbi yanaweza kuja kwangu, mawimbi yanaweza kuja kwako mama, yanaweza kuja kwako baba, yakautisha wokovu wako, yakatisha maisha yako, yakatisha kila ulipo. Sasa haya mawimbi, Biblia inasema hayo hapo yalipomtisha, ukiingia hofu unazama kwenye yale mawimbi. Ukiingia hofu unaingia kwenye ile jaribu nafia hapo. Ukiingia hofu unaishia hapo ulipoingilia hofu. Kinachotakiwa usiwe na hofu na Mungu, tembea naye. Haleluya. Mawimbi yanaweza kuwa ni majaribu na magonjwa, yanaweza kuwa mawimbi kwenye wokovu wako, yanaweza yakautisha wokovu mpaka akasema Mungu anaweza na hili, yaani ninalopitia hili Mungu anaweza, kulingana ninapopita hapa Mungu anaweza kunisaidia. Ukawa na mashaka na Mungu, alafu nadhani mwanadamu ndiye anaweza kukusaidia. Sasa hayo ni mashaka kwa sababu ya mawimbi yaliyokutisha. Hayo yaliyokutisha ndio mawimbi yaliyokutisha Petro akasema, Bwana anazama, nishike mkono. Hebu sikiliza, alipoona amezama kwenye yale mawimbi hakunyamaza, alimuita Mungu. Bwana asifiwe. Alimuita Yesu akasema, Bwana nishike mkono. Wengi tunapozama kwenye mapito, tumefika mahali tumepita, tumeshindwa kupita, hatumwiti Mungu, tunawatafuta wanadamu. Lakini Petro alipoona amezama alimuita Mungu, Yesu nishike mkono. Lakini wengine tunapokutwa na mabaya, tunapokutwa na majaribu, tunapokutwa na magonjwa, tukianza kuzama kwenye yale magonjwa, tumekosa tumaini, hatukumbuki kumuita Yesu kwa sababu tunamwacha, tunaanza kuwatafuta wanadamu. Kaka, mimi huku sieleweki, mapito ninayopitia naona heri nife. Sasa wewe ukifa utaenda wapi? Unajua waliokufa wana raha, wanateseka. Unaweza ukaitamani hii neema uliyoipata ya kuishi. Wewe si unataka kufa? Unaweza kukuta waliokufa wanaitamani hii neema ulionayo wewe. Sasa ndipo wewe Petro alipogundua ninayopitia yananipoteza, naenda kuzama, alimuita Yesu akamwambia, nishike mkono ili ninapotembea niwe nimeshikwa na wewe. Hata mtoto tunapotembea naye tunamshika mkono mahali penye hatari. Bwana asifiwe. Lakini ukiwa kwenye barabara yenye uhuru unamwachia tembee mwenyewe. Tukifika mahali ambapo mtoto wetu tunajua pana magari mengi, pana bajaji nyingi, tunamshikilia mkono. Yesu, Petro amegundua siri hii, anamwambia Yesu, nishike mkono.
Yesu akamshika mkono. Alipomshika mkono alizama. Mwambie Bwana akushike mkono unapopita. Sema Bwana nishike mkono. Yaani ukimwambia Yesu nishike mkono, nazama hapa, Yesu atakushika. Na Yesu anakushika mahali pagumu, hakushiki mahali ambapo ni pepesi. Kwa nini hakumshika wakati anatembea tu? Alimshika palipoonekana mawimbi na hofu ya kuzama. Mahali unapoendelea unapita mahali pagumu, ndipo Yesu anaweza kukushika. Anaweza kukushikilia mahali unapopita. Ukiona unapitia wakati mgumu, ndipo Yesu anakushika mkono. Bwana asifiwe.
Amen.
Ili ushikwe mkono, unahitaji kumuita. Sasa wengi tunapopita kwenye nyakati ngumu tunanyamaza. Tunaanza kumuita mjomba, tunaanza kumuita mdogo, tunaanza kumuita mkubwa, tunamueleza tunayopitia. Sasa unapomueleza na yeye anakuambia maneno yake, Ibilisi anamwambia mwambie tu kwamba si uondoke. Ondoka. Kimbia hapo, sio pa kukaa. Kumbe Mungu anajua. Ungemuita Mungu kamwambia niko hapa, lakini mahali hapo sitoki Bwana, nashindwa kwenda mbele, nimeshikiliwa hapa na kuita Yesu. Kama ulivyomshika Petro mkono alipozama, naona nazama kwenye hili tatizo, naomba nishike mkono. Alafu najua ninalindwa na nguvu zake. Yesu asema, Bwana anasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo magumu usiyoweza kuyaona kwa macho ya kawaida. Macho ya kawaida hayawezi kukuonyesha mambo mengine. Mwite Mungu atakuvusha hapo. Anakutoa mahali, anakupeleka ng'ambo nyingine. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwambie Bwana nishike mkono. Acha kumuita ndugu yako. Ndugu yako atakushauri vibaya, lakini Yesu ni msaada. Mwite Mungu, hebu yaache kama yalivyo, alafu ingia kwenye ibada ya maombi. Anza kumuita Mungu nishike mkono. Sasa wewe unasema namuitaje Mungu nishike mkono? Wewe unaposema nishike mkono unamuita kwa namna gani? Maana lazima uingie chumbani mwako, uingie kwenye kanisa, uombe, umwambie Bwana nishike mkono, niko hapa. Na Bwana akikushika mkono, yeye akirekebisha hairudii tena. Bwana akirekebisha, Bwana akifanya jambo, hakuna mtu anaweza kulibadili kinyume. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mama mmoja alikuwa mjamzito. Ndugu zake wakamwambia umefungwa na kamba humo ndani, hutazaa vizuri. Sisi familia yetu wengi huwa bahati mbaya lazima utapata operation. Wakamtisha, wakamwambia una kamba ndani. Mimi nina kamba. Wamefunga. Mtoto hatatoka, utadaiwa operation. Akasema, akatishwa. Alipotusimulia tukamwambia, ndugu, wewe unaye Mungu anaweza kufungua vifungo. Bwana anasema akifungua hakuna afungaye, akifunga hakuna afunguaye. Maana yeye ni zaidi ya hao. Sasa wanataka kufanya nini? Wanasema kuna mtu huwa anawapa dawa zinafungua palipofungwa. Kusema sasa leo tunataka Mungu afungue palipofungwa na wao. Yule mama akajifungua vizuri, hapo alijifungulia nyumbani, hata sio hospitali. Na hata hakutumia dawa zao. Ikamtia imani, akatoka alipokuwa akaenda ng'ambo nyingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Tatizo kubwa, mashaka ya kwamba ni kama wanadamu wanaweza kusaidia kuliko Mungu. Yaani unamfanya Mungu mdogo kuliko wanadamu. Ndio unalipandisha tatizo kuwa kubwa kuliko nani? Mungu. Yaani unalifanya ile tatizo lizidi uwezo wa Mungu. Lakini kumbe yote hayo yako chini ya mamlaka ya Mungu, na anakuahidi kwamba unalindwa na nguvu zake. Na anasema unalo tumaini la kupata uzima wa milele. Naona ni wapo watu wengine. Wakati Meshaki na Abednego wanakamatwa, hili jambo huwa nalirudia kuliongea. Hata wewe ungekuwa wewe, wakati wanakamatwa ulikuwa moto kule umechochewa unawaka. Wao hawakuishia mlangoni kwamba tunakwenda kudumbukia. Walisema Bwana, walimwambia mfalme, ikiwa tutakufa acha tufe, na Mungu wetu ana uwezo wa kutuokoa, asipotuokoa acha tufe. Wanapelekwa kwenye moto, wanauona moto mkali, bado wanaenda tu. Wanaona wanaenda kuingia mahali panapokwenda kutoa maisha yao, bado wanakubali kubebwa tu. Wanafika kwenye moto, waliowakamata wao wakafa, alafu wao wakarushwa kwenye moto, wakajikuta wanaishi ndani ya moto. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mtu mwingine anawaza anasema, sasa inakuwaje? Niko hapa, nipo kwenye mapito, nipo kwenye moto, nafanyaje mimi? Sasa kumbe hata ukiwa kwenye moto, Bwana anaweza kukushika kwenye makali ya moto. Haleluya.
Amen.
Wapo kwenye makali ya moto, moto mkali, lakini Bwana ametoa makali ya moto Anafanya wanaishi na moto. Biblia inasema walipotoka hata harufu ya moshi haikuwa kwenye miili yao. Nguo zao walizovaa, Biblia inasema walivaa suruali na kanzu zao. Hakuna nguo iliyotoka imeungua hata moja. Mfalme alipofika akashangaa, nilitupa watu watatu, sasa mbona wako wanne? Ndio maana anatuambia tunalindwa na nguvu za nani? Walipokuwa kwenye moto waliongezeka, lakini wakiwa hawapo kwenye moto si walikuwa watatu? Haleluya. Kanisa, mnanielewa vizuri? Unapopita mahali ndipo Mungu anaweza kuja kukusaidia zaidi kuliko kama upo na raha. Mtu akiwa na raha, yaani mke wako mnacheka vizuri, familia iko vizuri, watoto hawasumbui, hawezi kuomba, hauwezi kumtafuta Mungu, hauwezi kukumbuka ibada. Ukitaka umtafute Mungu, Mungu anakupitisha kwenye moto. Unaona maumivu, unaona mateso kwenye maisha yako, utakuta unasema Yesu nisaidie, utamuomba. Lakini mkiwa na amani, kuku zipo, mayai yapo, ukigusa huko maziwa utawaza nini kuhusu Bwana? Utafikiri umemaliza yote, mbinguni ni kwenda tu. Kumbe Mungu anasema hawa watu sasa nifanyaje? Lakini muonapo kuna amani ndipo manini anafanya nini? Uachia. Wakati mna amani ndiko mabaya yanapowaachia. Kwa hiyo mjanja akiona mna amani na ndoa yake, ana amani na familia yake, ana amani kazini kwake, ndipo anamuomba sana Mungu juu ya familia yake. Haleluya.
Amen.
Akiona kwamba sasa ni amani nacheka, ataendelea kumwambia Yesu, endelea kutunza amani yangu, endelea kutunza watoto wangu, endelea kutunza familia yangu, endelea kutunza kazi yangu, endelea kutunza ajira yangu. Kwa nini? Kwa sababu niko hapa, umenipa amani. Haleluya.
Amen.
Sasa mwingine ananyamaza, akiona anafurahi ndio haombi kabisa, yaani anasahau, ila kikwaza kidogo tu amechukizwa, ndio anakuja kanisani analia. Sasa Biblia inasema hawa wakina Meshaki wakiwa hawapo kwenye moto walikuwa peke yao, lakini walipoingia kwenye moto waliongezeka wakawa wangapi? Wanne. Nguvu za ulinzi wa Mungu zikaja kwao. Kwa hiyo hata wewe unapokuwa kwenye wakati wa mgumu, ita nguvu ya Mungu ikulinde. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana atashuka. Walipoingia kwenye moto ndipo malaika wanne alipopita, ndipo mtu wa nne akaingia katikati yao. Huyu aliyeonekana mle hakuwa mwanadamu, zilikuwa nguvu za Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Zilizozima makali ya moto, zilizozima makali ya magonjwa, zinazoweza kuzima mateso ya familia. Hizi nguvu za Mungu zikiwa na mtu, mnaongezeka. Uko peke yako mnakuwa wawili. Haleluya.
Amen.
Huyu wa pili kazi yake kuzima makali ya mapito, kuzima mawazo yako, kuzima mateso ulionayo, tamaa yako unataka kufikia wapi? Bwana anakuangazia nuru, giza linaondoka mbele yako, alafu unafikia lile unalotazamia kulifikia. Cha kwanza, lazima umuite wakati wa shida. Unapokuwa na wakati unapitia, muite Mungu kama Petro. Wakina Meshaki walipopita kwenye shida, ndipo malaika wa pili alishuka kwao, wakawa wanne. Yule malaika alikuwa ni nguvu za Mungu zilizozima makali ya moto, alafu akaishi kwenye moto. Mara ya pili, Danieli akiwa kwenye tundu la simba, walijua wanazimisha maombi ya Danieli. Walijue Danieli alipata kibali kwa mfalme, walipata wivu kwenye kibali chake. Sasa yeye walijua kwa nini anapata kibali, wakasema anaomba huyu. Bwana asifiwe. Sasa wewe umeajiriwa, unataka upate kibali kwa bosi wako, wakati wewe mwenyewe hauna unachofanya. Sikiliza, Danieli alikuwa na tabia moja, alikuwa anaomba. Biblia inasema wale watu wakasema, kwa nini amekubalika na Mungu? Huyu anaomba, huyu anaomba. Wakasema, mfalme, zuia mtu yoyote asiombe kwa Mungu mwingine, akuombe wewe tu, aombe kwako. Sisi mawaziri, viongozi wote wa serikali tumekubali tufanye hivyo, tutangaze kwa jamii yote. Kumbe wanatafuta kibali cha Danieli kimebebwa na maombi ili wakizuie. Wanahitaji kuzuia maombi ili Danieli asikubalike na mfalme, alafu mfalme haelewi, ila mfalme anajua wamemuinua. Haleluya. Kibali cha Danieli kilibebwa na maombi aliyoomba, aliyokuwa anaomba mara tatu kwa siku. Biblia inasema aliomba mara tatu. Sasa mfalme akampa, akakubalika kwa mfalme. Sasa wale waliokuwa na Danieli, waliokuwepo naye, waliona wivu, wakatafuta sababu kwa nini ana kibali. Wakasema maombi. Wakasema sasa zuia maombi. Wakamwambia mfalme asiombe yoyote, na akiomba atupwe kwenye tundu la simba aliwe humo, maana ameikashifu kauli yao.
Ameharibu kauli yako. Akasema basi hilo halina shida, tieni muhuri. Wakatia muhuri, wakakubali, wakajua mbinu yao imetiki. Acha Mungu ajiinue. Wao wametegemea atatupa kwenye tundu la simba, wakapita pita wakakuta Daniel. Biblia inasema alipogundua Daniel, hebu nisikize. Biblia inasema alipogundua Daniel kwamba amri hiyo imetangazwa, aliingia tena kwenye maombi. Umenielewa? Sio kama hakujua, alipogundua akasema hawa wanajua mimi nafanikiwa hapo kwa sababu ya Mungu. Sasa na mimi siko tayari kumfanya Mungu nimwache ili nizidi kuwa chini, nitabaki na Mungu, acha nifie kwenye tundu la simba, lakini nikifa nikiwa na imani naye Mungu. Sasa akiwa pale, Biblia inasema alipogundua aliingia kwenye maombi tena. Wakamuona, wakasema, Mfalme, hey, yule mtu yule wa Babeli yule umemweka kwenye uongozi wako, ameharifu amri. Kivipi? Anaomba yupi? Danieli. Anasema jamani kweli sasa. Danieli, mfalme moyo ukamuuma, sasa tunamtupa Danieli kweli, mtu tunayempenda. Nafanyaje? Akaumia. Ilipotokea mfalme akasema basi, wale wakamwambia mfalme, amri yako ile haitakiwi kuvunjwa, ni ya Umedi na Ujemi. Yaani ikisema ndio ni ndio, haitakiwi kuvunjwa, tupe huyu. Basi mkamateni. Wakamchukua Danieli, wakamtupa kwenye tundu la simba. Nguvu za Mungu zikamwambia simba, nyamaza. Nguvu za Mungu akiwa kwenye tundu la simba, yupo kwenye kifo, yani yupo mahali pa kifo alafu yuko hai. Nguvu za Mungu zinashuka zinafunga kinywa cha simba. Simba wanashindwa kumla, wanamuona tu yuko huyu hapa. Ila sio analika na wana njaa ya muda mrefu. Wamewekwa kwa ajili ya adhabu ya waovu. Sasa hawa wameshindwa kumla, ila wao walijua. Sasa mfalme, Biblia inasema hakulala nini? Yaani usiku kucha hakulala. Aliletewa divai akasoma soma usiku, bado usingizi haukuja. Mpaka umtoe mtu wa Mungu alipo, usingizi haukuja. Biblia inasema aliwahi alfajiri asubuhi sana. Akaenda kuchora sasa, hey, mtumishi wa Mungu Danieli, vipi Mungu wako amekusaidia upo huko? Bwana Mungu alinisaidia niko hai. Akaanza waiteni wote, waite wote. Wakaita wote, mtoeni. Wakamtoa nje. Daniel anatoka ni mzima. Simba wanashangaa tu. Alafu Daniel anatoka ndio njaa inaingia kwa simba. Chakula kimeenda. Sasa Biblia inasema baada ya hapo akasema kuanzia saa hizi wakamata hao wengine wote walio mlani hao, wao ndio wakapata adhabu ya kufa badala ya nani? Walipowatupa mle, Biblia inasema simba waliwadaka na kuwaharibu. Fasta fasta wakaliwa. Lakini aliyekaa mle aliyekuwa na Mungu. Nataka nikufundishe kuitetea imani ulionayo, jinsi inavyoweza kukusaidia. Yaani upo kwenye imani, unapita alafu umekaa kwenye imani. Unatupwa kwenye moto una imani. Unaingizwa kwenye majaribu una imani. Upo kwenye magonjwa una imani. Unateseka na watoto una imani. Popote unapita una imani. Maana yake unasema ninaye Mungu simwachi. Sasa huyu Danieli, wale wote waliomkamata wao ndio walioliwa na simba, lakini yeye alitoka akiwa mzima na Mungu wake. Haleluya.
Amen.
Bwana akaamuru kuanzia sasa ataabudiwa Mungu wa Danieli. Mfalme akaamuru. Kwa hiyo akaonekana yeye ndio Mungu sasa hivi. Wewe kufanya simba wasikule wenye njaa, unafikiri utani? Huo ndio Mungu tunayemwabudu. Sio kama miungu mingine. Huyu ndio Mungu tunayemwabudu. Anaweza kukuvusha hata usipowezekana.